Huwa sipendi kuongea, lakini saa zingine situation ikilazimisha ya kwamba mwanaume lazima useme ukweli, mimi nitasimama na nitasema ukweli bila uoga. Sitishwi na sitatishwa, na lazima tutawaambia ukweli venye iko. Baba Mtakatifu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, unakumbuka wakati ulikuwa kiongozi wa CORD, ulitumia CORD kumwaga vijana, kumwaga damu ya vijana wengi sana. Wengi wa hao vijana walikuwa Wajaluo. Baba, hao vijana walikufa na wakasahaulika, na mpaka leo wewe mwenyewe mwenye ulifanya wakakufa huwa hauwakumbuki. Baba, wakati wa NASA uliitisha maandamano mingi sana, watu waliandamana kila mahali. Mimi nakumbuka tukitoka shule tukiwa na kijana classmate yangu anaitwa Byron Oyugi. We protested in the streets of Nairobi because of you, Raila Amolo Odinga. So many people were killed, so many people were injured, others were maimed, na wengine mpaka leo hii walibaki na alama mbaya mbaya, yani wakiona wao wanakumbuka waliumizwa kwa ajili yako Raila Amolo Odinga. Leo hii wakumbuki. Na baba, mimi nataka nikukumbushe wakati hawa watu wote walikufa, ukiitwa handshake ulienda peke yao, haukuenda na wao. Baba Mtakatifu Raila Amolo Odinga, msichana wako Winnie Odinga alichaguliwa katika EALA. Katika hizo maandamano hatakuwa na hataonekana na hata huwezi tamani akue. Kijana yako Raila Odinga Junior ni broker, tena ni cartel mkubwa sana. Kwa siku anaingiza mamilioni ya pesa kwa niaba yako. Hiyo ndio ile kazi umemteua afanye. Mtakatifu Raila Amolo Odinga, familia yako haitakuwa hapo, bibi yako hatakuwa hapo, lakini watoto wa watu unawaita na unawaambia wajitokeze kwa wengi, wakuje wakuunge mkono ukitaka kukandamiza na kuangamiza serikali ya William Samoei Ruto. Baba Mtakatifu, maisha sasa ni ngumu sana na Wakenya wanateseka. Kuna watu hawezi nunua unga, hata watu wanatoka Kibera sasa wako njaa. Tunajaribu kupanga hii serikali ndio at least ishike line, ione venye inaweza fanya maisha ya mwananchi wa kawaida ikuwe rahisi. Baba Mtakatifu, amani ni mzuri, na venye wewe mwenyewe unatakia familia yako amani, takia watoto wengine na utakia Wakenya wote pia amani. Baba, usitumie watoto wa watu kwenda kufunga biashara za watu pale katika CBD. Na baba, kama ni lazima uandamane, mimi nakuongelesha na kwa heshima kama kijana Mjaluo mwenye anatoka Siaya County, Ugunja constituency. Baba, tafadhali chukua hii maandamano upeleke Kisumu, juu Kisumu pia kuna State House. Baba, tafadhali chukua hii maandamano upeleke Mombasa, waambie hata Joho na kina Junet wakitaka wakusaidie, juu pia Mombasa kuna State House. Baba, ikiwezekana chukua hata hii maandamano upeleke Migori, Siaya ama Homa Bay, haribu kule tafadhali baba. Lakini hapa Nairobi tulikuja kutafuta pesa, tulikuja kutafuta kazi, tulikuja kupigana na maisha, ndio hata tukirudi kule mashambani turudi tukiwa watu bora kuliko venye tulitoka huko. Sasa wewe baba, leo hii unatuma MCA, mtu mwenye hakumaliza form 4, mtu yenye ile form, certificate ya form 4 alipeleka pale Nairobi County Assembly ni fake. Huyu MCA wa Korogocho ati akuje atuambie ati biashara za watu zitafungwa ndio watu wajulikane Raila Amolo Odinga ni nani. Baba, tumeoa wasichana wa Kikuyu. Baba, tumeoa wasichana wa Luhya, wasichana wa Kisii. Sisi wengine wetu leo hii ni wazazi, hatuwezi kubali tumefungulia mabibi zetu, marafiki zetu biashara town, ati sasa wewe unatoa hooligans wanaenda kuharibu hizo biashara. Baba, hao watu wakitoka wanaenda kufunga hizo mabiashara, sisi tutatoka hata kabla polisi watoke, tutakuwa tumetoka pale na ile kitu yoyote tunaweza toka nayo kwenda kulinda hizo mabiashara. You don't have the monopoly in violence. Baba, tafadhali ngoja 2027 mwanze tena kubishana na William Samoei Ruto, lakini saa hii wacha Wakenya wajipange, wajue wenye watasumbua serikali ifanye maisha ikuwe rahisi kwao, si wewe kusumbua serikali juu unapigania mfuko yako na tumbo yako. Tumekataa, tumekataa.